Kwa majina naitwa Noesi. Mimi ni msanii, jina la usanii natumia Young Bad. Cause music ni kitu ambacho nilianza kupenda nikiwa mdogo. Yeah. Siwezi kumbuka, ila ni kitu tu nilijikuta napenda na nikaanza kufanya. Music nimeanza since 2019 hadi sasa. Yeah, nilianza tu nikipenda, nikaanza zoezi peke yangu hivyo hivyo mdogo mdogo hadi sasa. Mimi role model wangu tukisema kwa wasanii, yani mimi nina ma role model wengi sana. Sasa kuna role model naweza penda role model juu yani lifestyle ya msanii venye anaishi, na kuna role model wa kuimba. Sasa tukienda kwa role model wa kuimba, mimi sinaga role model, mimi napenda wasanii wote, mimi nasikiza kila aina ya muziki. Na tukisema kuhusu lifestyle ya wasanii, mimi naangaliaga tu wale wasanii wakubwa. Yaani mimi sinaga msanii yani wasanii wote mimi nawakubali kiufupi. Mimi kwenye muziki mimi sinaga style, yani mimi natoboa kila mahali. Mimi kila style mimi naingia. Naweza tu music kwanza ni maisha yetu. Na hii muziki tunaifanya kulingana na maisha venye yanaenda. Yeah, tunaimba tu maisha ambayo tunaishi. Hiyo nyimbo ya maana ambayo nimeandika ni nyimbo ya mama. Na nimeandika kwa sababu ya mama yangu, kwa sababu nampenda. Challenge ziko nyingi sana. Hapa Kakuma kwanza tukiangalia support ni ndogo sana. Alafu hapa Kakuma watu hawachukulii music kama kitu cha serious. Hawaoni kama muziki hapa Kakuma unatufikisha mahali. Alafu hapa Kakuma kuna wasanii wengi wenye vipaji, ila tu watu hawaoni, hawa show love, hawa support. Lakini watu wa Kakuma wangeona music ni kitu cha maana sana. Kuna wasanii hapa wangekuwa washasogea mahali. Vifaa vya muziki waga tuna download tu mabeat mtandaoni, na ukitaka kwenda kurekodi kama unaweza kulipa kulingana na producer atakwambia, inakuwaga ni 3,000 kawaida, ndio anakuchapia sasa hiyo design, hiyo beat ambayo umeleta, ile ambayo umedownload. Lakini kama huwezi ku afford hiyo bei inakuwaga tu ni 15. Zipo ila sio sana kivile, zinakuwaga mara chache chache. Kwa upande wangu naona ni vizuri, maana imenisaidia, nimepata kujuana na makabila tofauti na nimeweza kutumia lugha mbili kwenye wakati mmoja wakati naandika muziki wangu. Sijaanza kuwa na ukaribu na wasanii wa Kakuma hivyo, cause mimi ni sijaanza kutoka kimuziki kitambo, ya ndio sijapata hiyo ukaribu zaidi. Watu wa Kakuma wanapenda, ya wanasema tunajua, wana show love tukae. Hiyo nimewahi jaribu, ila ukipatana na mtu ambaye amewahi jaribu inakuwa easy. Lakini ukipatana na mtu ambaye hajawahi hata kujaribu, yani amependa ndo anataka sasa aanze, inakuwa challenge kidogo. Yeah, mimi ninaimba kwenye kundi la Golden Family. Kitu ambacho inanifanya mimi niendelee kufanya muziki cause ni kitu ambacho mimi napenda. Na sidhani kama nitakuja kuacha. Muziki mimi imenisaidia kwa upande wangu, naweza sema imenipa fame na heshima. Yeah. Kama nilivyosema mwanzo, sisi tunaimba maisha yetu. So mimi naweza gusa kokote, naweza waimbia watu nyimbo ya maisha, naweza waimbia watu nyimbo ya mapenzi, vitu kama, yani nagusa kila engo.
Dream yangu kubwa kama msanii, nataka tu kupeleka mziki wangu worldwide. Ingekuwa Marekani kwa sababu ndo kuna soko kubwa la mziki liko huko. Kwa sababu nataka watu wanisikie vizuri. Kwa upande wangu, kwa vile mimi naona watu ni kama hawajanisikia vizuri, so inabidi nianze kutoa ngoma zangu wenyewe ili watu waweze kunisikia sound yangu vizuri. Mziki unaweza kuleta mabadiliko makubwa kama watu tu wakionyesha support na love kwa mziki. Mi kwanza nianze mziki sijaona kama kuna kitu nimewahi kukosea. Kwanza nianze mambo yangu yote tu naonaga yananyooka tu yako vizuri. So sidhani kama kuna shauri lolote naweza kujipatia. Labda kwa sasa tu naweza jiambia niendelee kufocus, niendelee kukaza. Mafanikio kama mimi msanii nachukulia kama sehemu ya ushindi na ni sehemu ya inaonyesha nimefikisha kitu changu sehemu fulani, yani kimefika, ya watu wameshakipokea. Song ambayo tumewahi kutoa ikanigusa. Tumewahi kutoa nyimbo fulani hivi inaitwa Bless Up. Imenigusa kwa sababu hiyo ni song ya tunaimba kuhusu maisha yani. Yeah. So ukisikia kitu kama Bless Up. Sidhani, ila kuna wenye nasikiaga tu ananikujia, oh, umeimba vizuri, umeua, nimependa, kitu kama hiyo. Kitu ambacho kingefaa kufanywa, watu wasapoti mziki na wangekuwa wanaandaa hata show festival za Kakuma tu, wasanii wa hapa na wasanii wa hapa wangekuwa na mahusiano mazuri, wana collaborate. Maana hapa Kakuma kila msanii yuko kivyake kivyake, na hisi bado ni wasanii wadogo, so inabidi tuwe wamoja, supportiane. I think tungefanya hivyo tungesogea mahali. Mtu akitaka kunisupport naweza mwambia tu waongee na kundi letu, mambo yote yataenda vizuri. Kitu ambacho ningependa kuambia mtu ambaye anataka kuwa msanii ama mtu ambaye ameanza kama venye mimi nilianzaga, asi give up, aendelee focus, zoezi ndio kitu ya maana. Yeah. Furaha kwangu kama msanii ni wakati ambapo nitaanza kusikia nyimbo zangu zimeanza kupigwa nchi tofauti tofauti.
Asa give me your body, give me fresh love kwa chumbani yo. Na ulivo mpole mtoto mzuri I go take to mama mio. Give me your body, give me fresh love kwa chumbani yo. Na ulivo mpole mtoto mzuri I go take to mama mio. Oh my Monica, Anita, when you touch me you killing my body. Shepu kama gita chuchuni sasa sita ukinigusa na kwenda joromi.